Mazuri ya shangwe. Amen. Hallelujah. Hilo likawe ni ombi lako. Omba Mungu akufinyange. Walikuwepo wenye viburi kama Farao, lakini waliondoka. Walikuwepo watu wakuu, lakini waliondoka. Mimi nimebarikiwa na neno hili. Kila mmoja ukiondoka na neno hili, mwaka 2024 utakuwa mwaka tofauti sana kwako. Kuwa mnyenyekevu kwenye ndoa yako.
Amen.
Kuwa mnyenyekevu ofisini kwako.
Amen.
Kuwa mnyenyekevu kwa wanaokuzidi.
Amen.
Haya maisha tunayopita ni mafupi sana.
Amen.
Hebu badilika. Neno hili limekuja kwa ajili yako. You know your life, unajua maisha yako. Hakuna neno la Mungu linakuja bure. Biblia inasema neno linapokuja ina kazi mbili. Kwanza kutuponya, lakini kazi ya pili kutuondoa kwenye maangamizo. Yumkini kuna maangamizo umeingia kwa sababu ya kiburi chako. Yumkini kuna vitu umevipoteza nalitumia kuwainua watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nami ninalo neno ambalo Bwana ameliandaa kwa ajili yetu. Na somo letu la leo linaitwa Nothing Just Happen. Things don't just happen. Vitu havitokei. Vitu havitokei tu. Ni lazima uvifanye vitokee. Bwana asifiwe. Mambo huwa yatokei tu, lazima uyafanye yatokee. Naomba utafungua pamoja na mimi kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7 kuanzia ule mstari wa 3. Haleluya. Wafalme wa Pili 7 kuanzia mstari wa 3. Naomba kila mmoja mwenye Biblia tafadhali usimame na tutaenda kusoma neno hili. All of us please let us stand up na tutasoma kwa pamoja. Hallelujah. Hata kama una Biblia simama tu. Wote ni maaskari wa Yesu. Hallelujah. We are leading the word of God tukiwa tu wanasema na hiyo Pasaka mle mkiwa mmesimama. Hallelujah.
Amen.
Amen. Tutaanza 1 2 3 twende. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Soma kwa sauti tafadhali. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha menendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajili wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si mema. Ni leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza. Mkingoja hata tutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme.
Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakawaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, sasa nitaonesha ninyi walivyotutenda Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini. Na mmoja wa watumishi wake akajibu akasema, kunradhi, baadhi ya watu na watwae farasi watano katika hao waliosalia waliobaki ndani ya mji. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia, tuwapeleke tukaone. Basi wakatoa magari mawili na farasi zake. Mfalme akawatuma kuwafuata Washami, akasema, enendeni mkaangalie. Wakawafuata mpaka Yordani, na kumbe njia yote imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami wapate kukimbia upesi. Watu wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Mashami. Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana. Father, in the mighty name of Jesus Christ, thank you for your presence in our midst. Thank you because you are here to heal and to deliver us. Kwa neno ambalo Bwana unaenda kuliachilia kwetu mchana wa leo, ninaamini ya kwamba limepuliziwa pumzi ya uhai kwa ajili ya kuponya na kuokoa na kutupeleka hatua nyingine. Asante kwa ajili ya msikilizaji anayetutazama. Asante kwa ajili ya yule ambaye yuko mahali hapa Bwana. Wingu lako na baraka zako na Roho Mtakatifu wako Bwana viko mahali hapa kutudumia, kutuponya, kutufungua. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja kalipokee neno lako sawa sawa na ulivyokusudia. Ninakataa kila roho ya kutangatanga, ninakataa kila roho ya kutokuelewa. Ninaombea utulivu na akili ya kila mmoja Bwana, akapokee sawa sawa na vile ambavyo umetamani, katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen.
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 Hallelujah. Unaweza ukakaa. Amen. Tunaposoma kwenye hii habari ya wakoma wanne, na huu ndio mwanzo wa mwaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akaniambia niongee na watoto wake ya kwamba ni kweli tunaomba, ni kweli tunafunga, ni kweli tunasoma neno, lakini vitu havitokei tu. Lazima uvifanye vitokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Things don't just happen. You must make them happen. Na tukisoma habari ya hao wakoma wanne, tunaona kwamba kulikuwa na njaa. Kusoma kuanzia sura ile ya 6, kulikuwa na njaa sana katika mji, hadi watu walikuwa wanakula mavi ya njiwa na vichwa vya punda. Hadi tunaona ya kwamba kuna wanawake wawili wakawa wameanza kula watoto wao. Kwa hiyo the situation were very worse. Hallelujah. Na tunaona mfalme akauliza, hakuna yeyote tunaweza tukamuuliza kwa habari ya mambo yanayotokea? Akawa wametuma huyu mfalme akaelekezwa kwa Nabii Elisha. That is another story, it's another sermon. Leo sitakuwa nikizungumzia hilo, lakini nataka niongelee kwa habari ya hawa wakoma wanne. Hallelujah. Walikuwa kwenye hali ya njaa sana, walikuwa hawaoni matumaini, hakukuwa na chakula, na hata hayo mavi ya njiwa yalikuwa yananunuliwa, hata hivyo vichwa vya punda vilikuwa vinauzwa.
Amen.
Kwa hiyo watu hawakuwa na hela na pia kulikuwa hakuna vyakula. Lakini Mungu akamtumia Nabii Elisha ndani ya siku moja. Haleluya.
Amen.
Akawaambia ya kwamba baada ya muda mchache unaokuja, kipimo kizuri cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi vitauzwa Kwa shekeli. Haleluya.
Amen.
Langoni pa Samaria. Lakini nikikuwa ni kitu ambacho kikawaida kilikuwa hakiwezekani. Walikuwa wanajiuliza, hii unga utatoka wapi? Hii shairi itatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kumbe Mungu, njia za Mungu hazichunguziki. Mungu anatumia vitu ambavyo hatuwezi kuvidhania.
Ndio.
Mungu anaweza kabadilisha mazingira kwa dakika moja pasipo kudhani. Haleluya.
Amen.
Na Mungu alipotoa unabii kupitia nabii Elisha, hawa wakoma wanne wakawa wamekaa wanasema, tukiendelea kukaa ndani ya mji huu tutakufa kwa njaa. Tukiondoka pia nje ya mji huenda pia tukafa kwa njaa. Lakini wacha tuondoke. Tuliendee jeshi la Washami. Kama wakituua na watuue, kama tukibaki hai tubaki hai. Lakini for us kuondoka ni hatua nzuri kuliko kuendelea kukaa hapa tulipokaa. Haleluya.
Amen.
Nami Bwana amenituma nikwambie, uko kwenye hiyo hali, sijui ni hali gani.
Amen.
Yumkini ni mahusiano mabaya, yumkini ni hali ya umasikini, yumkini ni hali ya kukataliwa.
Amen.
Lakini hata kama umeomba, lazima uchukue hatua ya kwanza ya kuondoka. Ondoka kwenye hiyo hali mbaya, inuka uondoke.
Amen.
Bwana atakuja kukunyanyua uondoke usipoamua mwenyewe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakajiambia, whether we die or not, but we should move from here. Bwana ameniambia nakwambia 2024, amua kuchukua hatua ya imani.
Amen.
Amua kuinuka utoke kwenye hiyo hali.
Hallelujah.
Amua inuka kutoka kwenye umasikini.
Amen.
Amua kuinuka kutoka kwenye huo ugonjwa.
Amen.
Inuka, Bwana atakuja kukunyanyua.
Hallelujah.
Anasubiri hatua yako ya kwanza tu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jambo la kwanza tumesema mantaribodiska ya hanta. Umeomba sana, ni wakati wa kuchukua hatua. Umeomba kwa habari ya umasikini. Mungu naomba unipe fedha. Mungu naomba ubadili uchumi wangu. Uchumi wako ataubadilije kama bado umekaa kwenye ule umasikini? Inuka, chukua beseni lako, katafute wapi mchicha unauzwa, katafute wapi matembele yanauzwa, weka kichwani, anza kutembeza.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Don't just say, God take me from here. Ondoka nyumbani, katembee nyumba kwa nyumba. Waambie ninaweza kufua nguo. Waambie ninaweza kufanya usafi mzuri. Waambie ninaweza kunina mikono, I can work. Hiyo ndio hatua Bwana anaitaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, hakuna kitakachotokea mpaka umeamua, mpaka umefanya maamuzi ya kufanya kitokee. Hawa watu walijiambia wanne, kakikosi ka watu wanne, wakajiambia tukiendelea kukaa hapa tutakufa kwa njaa. Lakini tumesikia kuna mahali kuna kambi ya wapiganaji, na hawa Washami ni maadui zetu, lakini hebu tukajisalimisha kwa adui zetu. Bwana asifiwe. Yumkini una ndugu ambaye unajua kabisa ana uwezo mkubwa, ana hela nyingi, lakini kuna ile ya Kitanzania anasema anajidai kwa sababu ya hela zake, anajisikia mimi siwezi kunyenyekea wanadamu. Yumkini kuna namna ambayo umewahi kuishi mazingira fulani mkapishana, akakufukuza kwake, lakini unajua ukinyenyekea, tumefundishwa unyenyekevu.
Amen.
Rudi kwake, kapige magoti, mwambie nimechoka baba, ni kweli nilikukosea, lakini naomba hata 500,000 nikaanze biashara.
Hallelujah. Amen. Amen.
Hawa walienda kujisalimisha kwa adui zao. Walienda lili jeshi la Washami walikuwa ni maadui waliokuja kupigana na Israeli. Lakini wakasema tukikaa hapa mjini, kwanza kitakachotuua kabla ya wanajeshi ni njaa. Lakini akasema kwa nini tusiwaendee hawa watu? Una mtu kabisa unajua anaweza akakusaidia, lakini umeng'ang'ana na kiburi chako. Mimi siwezi kuabudu mtu, siabudu mtu, siwezi. Nitapambania maisha yangu. Miaka 5 imepita unapambania, hakuna ulichoonekana umekifanya.
Mwenzako anajenga manyumba, mwenzako ananunua magari. Sitaki kunyenyekea mwanadamu. Utakufa na kiburi chako. Nenda kapige magoti, mwambie nilikosa, nimeujua upumbavu wangu. I know you can help me my brother. I know you can help me my brother. Nimepigika, nimepigika mjomba wangu, nimepigika shangazi yangu, naomba unisaidie. Hakuna mwanadamu ambaye ni mpumbavu asiyeweza kuchukuliana na mtu mnyenyekevu.
Amen.
Atakukumbatia, atakwambia ni nini unataka.
Amen.
Hawa wakoma walienda kujisalimisha kwa maadui zao. It was not easy. It was not easy. Lakini unyenyekevu unainua watu.
Amen.
Unainua watu. Haleluya.
Amen.
Maenderibo saika. Leo uko hivyo ulivyo kwa sababu ya maamuzi uliyofanya jana. Uko hivyo unapigika, hakuna kitu kinachotokea mpaka ukubali kukifanya kitokee. Jambo la pili tunaojifunza kutoka kwa hawa wakoma, Mungu anasubiri uchukue hatua ya kwanza. Hey. Mungu anasubiri uchukue nini?
Hatua ya kwanza.
Hatua ya kwanza. Hizo nyingine atashughulika nazo mwenyewe. Hao waliamua akasema sisi tufanyeje? Tuondoke. Hivyo ngapi walishawahi kuona wakoma? Who knows the wakoma? Mnaijua miguu yao? Ina vidole?
Haina.
Iko hivi, it is just like this. Ona vile Mungu anavyotazama imani ya mtu na kuifanya kubwa na kufanya mambo makubwa kupitia imani ndogo ya kwako. Wale wakoma miguu yao haina vidole na mwingine haina nguvu. Lakini Biblia inasema walivyoondoka, Mungu akasema acha niwaonyeshe uwezo ulioko ndani yenu. Sikiliza nikwambie, it is not about mwili wako, it's not about the size. Mungu anaangalia uwezo ulioko ndani yako.
Ndio. Amen.
Mungu akamwambia mnajiona nyinyi ni wakoma. Ni kweli kuna baadhi ya viungo hamna, lakini nyie mna nguvu ndani yenu. Na mimi situmii tu yeyote, sijui mwenye mwili mkubwa, sijui ana miguu yote, sijui ana mikono yote.
Hallelujah.
Ninataka yule aliyechoka hali yake, yule ambaye ameamua kuinuka, yule ambaye amejiambia enough is enough.
Amen. Amen.
Kama naamini hebu sema amina.
Amina.
Ulemavu sio kwenye viungo, ulemavu ni kwenye ufahamu. Kataa kuwa mlemavu kwenye ufahamu wako.
Amen.
Kuna watu wana miguu yote, wana vidole vyote, wana macho yote, lakini kichwani ni walemavu. Mungu akaambia let me show you. Let me show you nguvu mlionayo ninyi wakoma. Hamjui hiyo imani ambayo mmeitengeneza inafanya kitu kikubwa ambacho kitaubadili mji wote wa Israeli. Biblia inasema wakaondoka. Walivyoondoka tu, ile hatua ya kwanza tu, Mungu akaanza kufanya kitu. Sikia, sema kufanya kitu.
Kufanya kitu.
Sema Mungu akaanza kufanya kitu.
Mungu akaanza kufanya kitu.
Na wewe ninakwambia ukichukua tu hatua moja, Bwana ataanza kufanya kitu kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye huduma ya kwako.
Hallelujah. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Walivyoondoka, Mungu akaanza akachukua vile vishindo vya watu wanne tu maskini, na mwingine alikuwa anatembea tu hivi, lakini Mungu akaanza kufanya do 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 do.
Amen. Hallelujah. Amen.
Lile jeshi la Washami wakasikia kishindo cha magari, wakasikia kishindo cha farasi, wakakimbia.
Hallelujah.
Wakoma wanne. Hapa kuna mkoma? Kuna mkoma?
Hayupo. Hayupo.
Kuna mkoma?
Hayupo.
Acha kuwa na ukoma wa ufahamu. It is a time for you kusimama na kuchukua hatua.
Amen.
Mantaraya bagadus karabasaika. Yeso bahantele debezupredia makaya. Hosa yatakaya ragadesi ya mahanta. Mase perebebebezubia na makaya rabagadosia. Ninaona vile Bwana anaenda kuyabadili maisha yako. Ninaona vile Bwana anaenda Sikizisha adui zako vishindo vya magari na farasi. Haleluya.
Amen.
Wakakimbia, wakaacha vyakula, wakaacha farasi, wakaacha magari, wakaacha dhahabu, wakakimbia. Najua pale Samaria kulikuwa na jeshi la nchi. Haleluya. Kulikuwa na watu wakuu, walikuwepo wanajeshi wakubwa, lakini Mungu hakuwatumia wao. Kwa nini hakuwatumia wao? Hawakuwa tayari kutumika.
Mm.
Oh, sakerebe dobadisika. Mungu atakutumia wewe uliye tayari. Mungu atakutumia wewe uliye tayari.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
It's not about uwezo. Mungu anataka aliye tayari.
Mm.
Unaweza kuwa unajua Biblia, unaweza kuwa unajua kuomba sana, lakini hauko tayari kutumika.
Ndiyo. Ndiyo.
2024 Bwana atatumia walio na utayari.
Amen. Amen.
Na uone vile Mungu ataenda kufanya kitu kikubwa kwa ajili yako.
Amina.
Wakafika, wakaanza kula kwanza. They were very hungry. Walikuwa wana njaa. Yumkini una njaa sana, unakaribia kuzimia, lakini kwa sababu endelea kukaa tu hapo. Ukiinuka viko vyakula tele, ukiinuka ziko fedha tele, ukiinuka uko utajiri tele.
Amen.
Amka uinuke.
Amen.
Mimi sijui kama kuna mtu ananielewa. Yes, ketoka ya rabasata.
Tunaelewa.
Hebu anza kwamba mwambie Bwana nitumie. Mwambie Bwana nitumie, niko tayari. Rikatakadabagadusi mahantarabasaika. Yekeribadaya. Mungu anataka kubadili taifa kupitia mtu mmoja. Mtu mmoja aliye na utayari. Wakoma walikuwa na utayari wa kuondoka kwenye comfort zone zao. Bwana kuangalia ulemavu wao. Bwana kuangalia kwamba wana vidole. Bwana kuangalia kwamba wanadharaulika katika nchi. Ila alipoona wanaweza kuinuka, akawatumia.
Mm.
Mungu anasema nikatafuta mtu mmoja. Makataka yarabosaika. Tanzania ina majibu kupitia wewe. Tanzania ina majibu ya matatizo kupitia wewe. You need to raise, inuka.
Amen.
Familia yako ina majibu kupitia wewe.
Amen. Amina.
Familia ya kwako, ukoo wa kwako una majibu.
Amen. Hallelujah.
Ni vile kwa vile umejidharau ukajiona hufai.
Amen.
Lakini wakoma hawa wako challenge. 2024 usijione huwezi. Jiambie ninaweza. Jiambie ninaenda. Hata wakiniua ninaenda. Kwa sababu gharama ya kuendelea kukaa nilipo ni kubwa kuliko ile nitakayofanya kuinuka.
Amen.
Makerese petuska. Hallelujah. Mungu anasubiri uchukue hatua. Amua tu kuacha hiyo dhambi. Unajua kuna watu wako kwenye uzinifu. Yaani wako kwenye urokole lakini wanazini kila siku. Na wanasema pastor, mimi nitaishije maisha hapa, wanapewa hela, nalipiwa kodi, nafanyaje? Mungu anataka tu uache. Hatua inayofuata atajua yeye. Yeye ana uwezo. Anasubiri moyo ulio tayari. Mungu anataka tu uondoke kwenye hiyo shida. Hatua ya kwanza. Jambo la tatu, aina ya watu ambao umeamua kuambatana nao wanaathiri kesho yako. Haleluya.
Amen.
Hutakuwa tofauti na wale watu ambao umeamua kuambatana nao. Imagine walivyo wakoma wanne. Mmoja angetoa hilo wazo. Au mwingine akasema, nyie hivi kwanza mnajua sisi ni wakoma. Tusiende bwana. Hem tukae tu hapa hapa tufage tu hapa. Mwingine akasema, tena sisi tulivyo najisi. Hebu tusiondoke. Sikia nikwambie, uko hivyo leo ulivyo kwa sababu ya watu ulioambatana nao. Huwezi kuwa tofauti na marafiki zako.
Mm.
Yaani nikwambie kitu, huna wa kumlaumu.
Mm.
Mungu halaumiwi, wazazi wako hawalaumiwi. Tanzania si na maisha magumu, unalia tu mpaka sasa hivi unalalamika sukari bei ghali. Kuna watu sasa hivi hawawazi sukari bei ghali. Yaani uko na wewe kwenye mkubwa, yaani jamani sukari imepanda.
Yaani kuna watu ambao kwenye sukari kupanda wanatafuta mbadala, wanasema twende Singida, twende Tabora tukatafute asali tuuze, kwa sababu sukari haipatikani, tutauza asali badala ya nini?
Sukari.
Haleluya.
Amen.
Lakini wewe grupu lako tu mnajadili umaskini. Mimi ukishakuwa mtu unajadili jadili vitu vidogo vidogo, mimi nakuacha. Wewe muda wote tunalalamika maisha magumu, maisha. Yaani kuna mtu toka Januari mpaka Disemba analalamika maisha magumu. Huwezi kupiga hatua. Aina ya watu ambao unajiungamanisha nao itaathiri kesho yako. Hawa watu walifanikiwa kwa sababu wote walikuwa na usemi mmoja. Find a friend ambaye ukimwambia tukawekeze milioni 100, hata kama hauna hata senti, mwambie twende twende twende.
Amen.
Sio mtu anamwambia tu kitu kama milioni 10 analalamika. Huwezi kupiga hatua. The people you are associated with will determine your future. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amua kuwa na watu sahihi. This year, delete, add friends. Ni bora ukae bila rafiki kuliko kuwa na marafiki ambao kila siku, yani kila unachokiongea chenye mantiki yeye anakipinga. Na anakipinga kwa kigezo, hela hamna, hela hamna, hela hamna, hela hamna. Mungu anasubiri tuchukue hatua. Alafu hela zitakuja. Haziwezi kukuja tu umekaa hapo chini.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Rafiki yako ni nani? Yaani rafiki uliye naye nikikuangalia tu najua na hili nitalihubiri mpaka Yesu anakuja. Kila siku nitalisema hapa.
Amen.
Kwa sababu pastor kila siku anaongea hili, badili marafiki. Change friends.
Amen.
Na sio tu kuchange, hata kanisa unaloabudu litaathiri mafanikio yako, litakufanya udumae. Unajua mimi tangu nimezaliwa nimejikuta tu niko Roma, ni mchungaji, Roma ni yangu. Si kwamba Roma ni mbaya, ni nzuri, lakini mahali popote ambapo upo hakikisha unakuwa. Hakikisha panakupa hatua ya kwenda mahali pengine.
Amina.
Bwana asifiwe. Na lazima ujitathmini.
Amen.
Hapo ulipokuwa upo labda miaka 5, jiulize ni kitu gani kimekubadilisha kwa wewe kuwepo pale. Na mimi wanasema hata hapa Ielewemu ukoona hapa kupi majibu. Sepa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukiona hapa kupi majibu, yumkini pia wewe ni shida. Yumkini wewe una nini?
Ina shida.
Tunasema mje mfanye usafi kanisani ya mji. Kingdom saving you are not doing. You are expecting pastor to come and give you money. You need to work. Wote tu watenda kazi shambani mwa Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah. Mimi ninafanya na wewe unafanya kwa nafasi yako.
Amen.
Ili wakati wa mishahara wote tunakinga, tunaenda foleni.
Amen.
Sasa wewe ufanyi, hapo mwisho wa mwezi unaenda kukinga, unakinga nini? Hallelujah.
Amen.
Marafiki zako, watu ulioamua kujizungusha nao wataathiri kesho yako. Jambo la tatu kutoka kwa wakoma, jitahidi usiwe mbinafsi. Usiwe nini? Mbinafsi. Ukisoma mstari ule wa 8 anasema ndipo wakaambiana, ndio maandiko hivyo, mstari wa 8. Shafunga Biblia.
Anasema mstari wa 8, basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha, wakarudi.
Sikia kwanza. Wakachukua fedha na dhahabu na mavazi.
Fedha Na dhahabu na mavazi.
Ukiamua kuchukua hatua, Mungu atakupa kila unachokihitaji.
Amen.
Waliondoka wakiwa hawana kitu. Waliondoka with the empty stomach, lakini kwa hatua yao ya imani ya kutembea, Bwana akawapa magari, Bwana akawapa mavazi,
Hallelujah.
Amen.
Bwana akawapa dhahabu.
Amen.
Huna vitu kwa sababu hujaamua tu kuchukua hatua. Vitu vipo.
Amen.
Tena Mungu anachukua vile vya adui zako anakupa wewe.
Amen.
Yaani kama adui wana vitu hapo vitumii kwa ajili ya ufalme wake, na anajua wewe akikupa watu watabarikiwa, kanisa litajengwa, kwa nini asikuwanyang'anya akakupa wewe? Huhitaji kutumia nguvu nyingi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakapewa magari, wakachukua dhahabu, wakachukua mavazi, wakaenda wakafanya nini? Wakavificha.
Wakavificha. Wakarudi, wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha.
Wakachukua tena magari. Eneo kama walikuwa matajiri ghafla. Si ile miguu ilikuwa inaweza kupiga nani accelerator. Haleluya. Yaani utaendeshaje hatujui, lakini cha muhimu Bwana amefanya nini? Amekupa. Haleluya. Watu watakuendesha. Haleluya.
Amen.
Mara ya pili wakaenda wakachukua dhahabu, magari, fedha, nguo, wakaenda wakaficha. Mstari wa 9.
Mstari wa 9 unasema, ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema, leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza, mkingoja hata tutakapopambazuka, madhara yatatupata.
Amen.
Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme.
Wakasema mambo haya tuyafanyayo si mambo mazuri. Leo ni siku ya habari njema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale ambao masaa machache yaliyopita walikuwa wamejaa huzuni, masaa machache waliokuwa wamekaa walikuwa wamejaa njaa, hawajui hata maharage watayatoa wapi, lakini all of a sudden Mungu akabadili maisha yao. Wakasema haya tunayoyafanya si mema, hebu tukawaambie watu. Sikia nikwambie, Mungu akikubariki usiwe mbinafsi. Usiwe nini?
Binafsi.
Usiwe mbinafsi. When God blesses you, he bless you so you can be a blessing to other people. Bless other people.
Amen.
Mungu amekubariki leo na wewe alishe wengine 10.
Amen.
Ataendelea kuleta kwako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu amekubariki gari, wape watu lifti.
Ndio.
Amekupa leo Harrier. Sijishauri mimi msipandishi mtu. Jaza hadi kwenye buti ikiwezekana.
Amen.
Beba mpaka kwenye buti. Kesho Mungu atakupa discovery. Haleluya.
Amen.
Yesu sema mimi sibebagi watu kwenye gari yangu. Gari yako yenyewe ndio kwanza una moja. Ukianza kujaza watu, kesho Mungu atakupa kingine, atakupa kingine, atakupa kingine, atakupa kingine.
Amen.
Na bado anasema jamani, mimi hapa naita Costa, mchungaji, zawadi ya Costa hii. Wanaotoka Mwenge, wanaotoka Goba, ili hapa gari iwe na wabeba. Me, we remember wanatoa ushuhuda. Wakati fulani tulikuwa na gari ndogo inaweka kama watu 6. Kwa hiyo tukitoka kanisani sisi wenyewe na familia tulikuwa tayari 7 sijui. 7 au watano kabla hatujapata mapacha. Sasa tukitoka tu ibadani watu wanaenda ukanda wetu, naomba lifti, naomba lifti, naomba lifti. Tunabebana mpaka kwenye buti. Na wengine wanabaki tu pale wanashangaa, tunajisikia vibaya. Natamani mimi dereva nishuke hapa, lakini bahati mbaya hawezi kuendesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia Mungu, this is my prayer point. Naomba unipe gari kubwa. Sitaki kuacha mtu kanisani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukaambia Mungu, hiyo ndio ilikuwa prayer point. Mungu ananiuliza kwa nini nikupe gari kubwa? Nikamwambia mama fulani na fulani wanawaacha kanisani na sijisikii vizuri. Naomba unipe gari kubwa ili niwe nawapa lift. Na Mungu alinipa.
Amen.
Bwana alitupa gari ambayo tunaweza tukaweka watu 15 na kwenye buti tunajaza.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wewe una kasukari kilo 1 hutaki kushare. Takaga na hiyo hiyo kilo 1. Huko akija wageni kwako unajibaraguza tu, unajizungusha zungusha, wape watu chai.
Amen.
Leo binti yangu nikamwambia tumejaza thermos 2, Ongeza na lile jingine likubwa. Weka chai. Jumapili watu wanakuja ibadani wanywe chai. Watu sasa hivi sukari ni kazi. Mkitoka Jumatatu hajanywa chai. Kwa mchungaji angalau apate chai. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa ikiisha mimi sukari yangu, naambia Mungu, unajua chai mimi sinywa peke yangu. Unajinyinyimaje chai? Unashangaa tu, odi mchungaji. Hiyo hapo hela sukari. Au mama nimekutumia yako ka 50,000 nunua sukari. Kwangu vyakula havitakoma kwa jina la Yesu. Kwa sababu sili mwenyewe.
Amen. Hallelujah.
Na nimejiambia sasa hivi mimi sitakula vitu vya shida shida. Yaani tutakula, nitaanza kuchoma nyama, mbuzi, kuku. Haleluya.
Amen.
Sitaki kuishi maisha ya umaskini. And God will bless me. Yani God will bless me. Because I am a blessing to other people. Usiwe mbinafsi. Mungu amekubariki ili uwe baraka kwa watu wengine.
Wengine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu amekupa kuijua neema ya Injili, wapelekee na wengine wasioijua. Nenda ukahubiri habari njema. Jisikie vibaya kila siku unakuja hapa ibadani peke yako. Jumaa, ikiwezekana Ijumaa, Jumamosi, jifanyia utaratibu. You don't need pastor kukwambia. Nenda katembee nearby your houses. Wakaribishe watu ibadani. Mwambie kama una usafiri, kama una kagari, mwambie tutaenda wote Jumapili nitakupitia. Andaa watoto wako tuende wote kanisani kwetu pazuri, pasifie basi. Amina. Sio, yani tu pale kanisani naenda tu mwaya.
Amen.
Anakwambia nitabarikiwa. Yani hapa kwenye kubarikiwa ni wewe mwenyewe. Mwambie yani ukienda pale. Hey. Yani nakwambia hivi mama, sikiliza, tunaenda ELM. Usipolipata neno la kukubadilisha, nidai 50,000. Kwa hiyo akija hapa anakuja na matarajio. Hata kama neno kidogo kidogo limechanga, lakini tu ndani yake, kwa sababu umeshamjengea imani, analiona neno tamu la uzima linabadili. Haleluya.
Amen.
Hata wauza vipodozi au wauza bidhaa yoyote, cha kwanza na kujengea imani. Yaani ukipaka wiki moja, baada ya wiki moja nitafute. Yaani utakuwa una grow. Haleluya. Hivi unanielewa? Yaani nakwambia hivi, baada ya wiki utakuwa una grow. Kangozi katakuwa kanateleza. Sasa unapaka siku ya kwanza pia unaanza kujiangalia kwenye kioo. Na wewe unaanza kujua, na grow, na grow. Kumbe ni imani ambayo umefanya nini?
Umekuwa nayo.
Umejengewa. Wauza bidhaa atakwambia ni dawa ukitumia. Yaani ndani ya siku mbili uchafu wote umesafisha. Kumbe uongo. Lakini wewe kwa sababu umeshajiaminisha, yaani ukitumia tu unaona yaani kule uchafu unatoka. Imani ndio kila kitu. Kwa na wewe unavyoenda kumhubiria mtu habari za kuja ELM, mpe mazuri ya mahali hapa. Mpambe. Mwambie yani pale Bwana. Ha. Yaani when you come there your problems will end there. Ni siku ya habari njema. Usikae na habari njema za ELM peke yako.
Amen.
Tunapomaliza hapa ibada, we are live. Take the live streaming, share, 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 share. Sio unapita tu pale unaichungulia, kumbe tulikuwa leo live. Hapa kila mtu ana smartphone. Ukimaliza hapa, go to the page of Pastor Winnie Kilemo, share Facebook, share Instagram, share kwenye kila mtandao wako kijamii, wengine wapate na waweze kuponywa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila jambo kubwa, kama hawa watu hawakuwa wabinafsi, na wewe usiwe mbinafsi. Mwaka 2024 ukitaka kubarikiwa, kuwa baraka kwa wengine.
Amina.
Usijiambie mche wenyewe ni mmoja wa sabuni. Mimi nakumbuka nilipokuwa sekondari, sikuwa na maisha mazuri sana. Lakini nilikuwa nikienda shule na mche mmoja wa sabuni, ninaweza nikaukata kwa watu watatu na tunashare. Nikienda na sukari kilo moja, yaani sitakubali mwingine anywe uji wa chumvi, mimi na sukari nitamgawia robo, nitabaki na robo. And I'm telling you, hakuna mtu alikuwa anaishi maisha ya kibabe shule kama mimi. Yaani nilikuwa naonekana mtoto mambo mazuri. Haleluya.
Amen.
Sikuwahi kuishiwa. Haleluya. Mungu alikuwa anatumia different people.
Amina.
Sikosi sukari, sikosi vitafunwa. Yaani I was living like a daughter of the king. Why? I was sharing. Na wewe 2024 acha ubinafsi.
Share na watu wengine.
Amina.
Jambo la kwanza la kushare na watu wengine ni habari njema.
Amen.
Bwana amekupa kuijua neema ya neno. Washare na wengine, walete watu kanisani. Ukiwaleta watu kanisani, Mungu atajishughulisha na maisha yako. Lakini Mungu amekubariki on material things. Una hela, acha kujilimbikizia mwenyewe. Kuna mdada hapa kila siku asuki vizuri, mwambie kesho nikupeleke saruni. Haleluya. Haleluya. Wote tupendeze Bwana, si ndio? Sio mwingine amesuka msuko huu, mwingine toka Jumapili ile. Mwambie tu nikupeleke saruni mwanangu. Amina. Leo mimi nitatoa mtu mmoja nitampeleka saluni asuke nywele nzuri. Apendeze. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haya, na mama mwingine atachukua na mwingine. Tukimaliza hapa ibada, kila mama angalia mbinti ambaye ili siku nyingine tusimuone na nywele hizo. Si ndio? Haleluya. Ukiona mtu amevaa kanguo kamechakaa, una kagauni kazuri nyumbani, mletee apendeze. Wa baba hivyo hivyo, mna suti zenu nyingi. Jacksoni, unachukua shati moja unambariki mtu mmoja. Yaani ndivyo kanisa la kwanza lilivyokuwa. Tukiwa hivyo Mungu atatukuzwa, tutakuwa ni mahali pa amani, kila mtu atatamani kuja ibadani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la tano, Mungu aweza kumtumia yoyote kuyabadili maisha. Usijidharau. Don't look down to yourself. God can use you. Kama Mungu aliweza kutumia wakoma wanne kuleta suluhisho la changamoto kubwa sana ya njaa kwenye ile nchi, na Mungu akawatumia wakoma kuutimiza unabii wa Elisha, Mungu aweza kukutumia na wewe. Mungu anaweza kukutumia ulete majibu ya ukoo wako. Mungu anaweza kukutumia ulete majibu ya taifa lako. Usijidharau.
Amen.
Usifanye nini?
Usijidharau.
Soma kwenye ile Ezekiel 22 mstari wa 30. Ezekiel 22:30 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Mungu hakutafuta watu, Mungu anamtafuta mtu, na huyo mtu ni wewe.
Amen.
Huyo mtu ni nani?
Ni mimi.
Mungu alimtumia Esther, binti mdogo asiyekuwa na mama wala baba, kuleta suluhisho katika ile nchi kupitia kwa habari ya Wayahudi. Mungu alimtumia Musa kuwasafirisha wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanani. Baadaye akamtumia Elisha, akamtumia Yoshua. Mungu alimtumia Daudi, kijana mdogo, kumpiga Goliati. Na wewe Mungu anaweza kukutumia.
Amen.
Naomba usimame twende kuomba. Haleluya.
Amen.